Tutazungumzia baadhi ya tabia ambazo kwamba ni tabia mbaya zimetajwa katika Al-Qur'anul Karim, tukiwa tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya ambayo kwamba ametuafikia kuyafanya yawe makbula na yawekwe katika hasanati zetu, tupate baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wagonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapatie afya na shifa, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Mbainihim mzee wetu mmoja pale Bondeni tulikuwa naye, alikuwa hali yake ni mzima. Jana katika salatu tarawih yuenda katika sijda, Mwenyezi Mungu akachukua roho yake, na tuna dhanna mzuri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichukua roho yake katika hali mzuri, yeye ni mzuri. Mwenyezi Mungu amrahamu na atazikwa leo, na sisi ambao kwamba tuko hai Mwenyezi Mungu atupatie husnul khatima inda al-maut inshallah. Al-akhlaq, tabia. Tabia ni jambo ambalo kwamba mwanadamu haumbwi nalo au hazaliwi nayo. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, kullu mauludin yuladu ala alfitra illa anna abawayhi yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajidani. Kila ambaye kwamba anazaliwa, yani kiumbe yoyote akiwa ni Muislamu, si Muislamu, ame babake yani si Muislamu ama babake ni Budha, wanaabudu sanamu wale, au mwenye kuabudu moto majisani, lakini kila anayezaliwa huzaliwa ala alfitra, yeye huzaliwa ni kiumbe safi kama Mwenyezi Mungu alivyojalia mwanadamu atakana awe. Ila anna abawaihi, isipokuwa wazazi wake ndio watamtengeneza yeye ni nani, Muislamu au ni Mnasara au ni Myahudi au ni mtu wa kuabudu sanamu, kuabudu moto, wa halumajara katika diani zingine. Hii ina maana kwamba kila mtu tabia alionayo ima ametengenezwa au amejitengeneza mwenyewe, kama wanavyozungumza ulama al-akhlaq, ulama al-adab, wanawazuoni wa somo la akhlaqi, wasema tabia yatengenezwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza chaitwa alhala, kisha kitu cha pili cha kaifia. Alhala ni tabia, pengine kitu chochote ambacho kwamba mwanadamu atakifanya kwa mara ya kwanza. Pengine ushawahi kununua kitu kipya kama viatu ama kanzu ama kofia, ile hali ya kuwa ni mpya, waweza ukaingia nao sehemu ambazo kwamba ni sawasawa, tutaki pate vumbi, pate kitu chochote ambacho kwamba kitaku, ama una gari mpya utataka upeleke kwa polepole pole. Ile inaitwa alhala katika tabia ya mwanadamu, sio kitu cha kawaida, ni kitu cha mara ya kwanza. Kwa hivyo anakichunga sana na anakiweka katika hali mzuri, kwa sababu ni mara ya kwanza. Hata bibi pia ukimuoa pale mwanzo, hata mlango wa gari utafungulia, unaona kitu kipya kipya, yani unakiweka vizuri vizuri. Mnapokaa mkazoeana mkazaa, sasa mnaoneana kawaida tu. Yani inaitwa alhala. Alhala inamaanisha kwamba mwanadamu yoyote anaweza akafanya jambo lolote ambalo kwamba ni zuri au si zuri, lakini sio tabia yake. Ulitokea kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa, je, Muislamu mu'min aweza akafanya makosa akakosea? Akasema mu'min haenda akakosea. Kosa moja tu Mtume alikataa, uongo. Lakini mzuri katika wenye kukosea ni wenye kutubia, kama alivyotueleza Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alhala ni jambo ambalo kwamba la mwanadamu yamtengeneza katika tabia yake, na ni kitu ambacho kwamba mtu aweza fanya kwa mara ya kwanza na akachunga akakiacha akakiepuka, Basi ile jambo linamwepuka vile vile. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'an Al-Karim, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Yani mtu anaweza akafanya makosa, lile kosa Mwenyezi Mungu aweka kitone kimoja tu keusi katika moyo wake, hajakuwa mtu mbaya kwa kuwa amekosea, lakini akikosea tena atawekewa tena kitone kingine, akikosea tena atawekewa tena kitone kingine. Sasa ile haitwi tena alhala, inabadilika, inapanda daraja, inakwenda katika nini? Kaifia. Sasa inakuwa sasa hiyo ni tabia yake. Hata wewe mara ya kwanza ukifanya jambo lolote ambalo kwamba si zuri, una uko very shy, unaona haya, hutaki mtu akuone na nini, lakini ile tabia ukizoea, utaona wewe unaweza fanya wala hujali. Kama Mwenyezi Mungu asema, kadhalika zuyina lilmusrifina ma kanu yafalun, wale watu ambao kwamba wanafanya mambo mabaya, Mwenyezi Mungu anawafanyia zuyina, wanawafanyia mapambo yale mambo, anawafanyia vizuri. Sasa mtu utashangaa mwanadamu sawa sawa tena anaweza akafanya kitu hata akili yako haiwezi kubali. Ala sabili mathal, mtu mwanamume atangaze yeye ameolewa ama yeye ameoa mwanamume, ni kitu ambacho kwamba ni kikubwa. Wewe na mimi tushazoea hizi maneno za pita kila siku katika mitandao, lakini si kitu ambacho kwamba kinaingia kwa akili. Lakini ni nini, mbona mtu afikie mpaka mahali atangaze pia yeye ni mwanamume lakini ana mume, yeye ni mwanamume lakini ameoa mwanamume? Ni nini? Ni ile kwamba ile jambo amefanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, amefanya mpaka ile imekuwa ni tabia yake. Na Mwenyezi Mungu asema kadhalika zuyina lilmusrifina ma kanu yafalu. Kisha baadaye apanda daraja mpaka inakuwa mtu yuwafanya nini, anafika katika proud, anajiproud na ile tabia ako nayo, ana hajali, Anatangaza kabisa na akasema nataka haki yangu. Kwa sababu gani? Yeye haoni kama ni kitu kibaya, kwa sababu amezoea kufanya. Kwa hivyo sisi Waislamu tutatakikana lolote ambalo kwamba twalifanya tuangalie kwanza mwanzo. Ama umepita njia bahati mbaya ukafanya kitu ambacho kwamba si kizuri, kaa chini vizuri, fanya haraka haraka uache, kama Mtume sallam alivyotuamrisha. Khali sema nini? Ittaqillah haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. Ukifanya jambo baya, fanya jambo zuri haraka haraka, ufanye nini? Upate kufuta lile baya, kwa sababu ukifanya tena lile baya mara ya pili, utaona hiyo itakuwa ni akhlaqi yako, ni tabia yako. Na tabia ni kitu ambacho kwamba ni muhimu sana katika maisha yetu. Mtu kama hana tabia huwa hana chochote, hata kama amesoma elimu zote, hata kama ana pesa aina yote, hata kama yeye ni mtu wa aina gani, lakini tabia zake si mzuri, huwa hana maana mbele ya watu. Innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat wa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Hakika umma mzima, ma baqiyat, wabakia umma ikibakia akhlaqi zao. Wa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, ikiwa wao tabia zao zimeondoka, hawana tabia, basi wao pia hawana maana. Salahu amrika bil akhlaqi marji'uhu faqawi min nafsa bil akhlaqi tastaqimi. Wewe mzima ukitaka kutengezeka katika hali zako, basi rudi katika tabia zako. Ukiwa taka kuwa sawasawa katika shughuli zako, katika kazi zako, katika mambo yako, tengeneza tabia yako. Salahu amrika bil akhlaqi marji'uhu faqawi min nafsa bil akhlaqi tastaqimi. Wewe ukitaka kuwa mtu sawasawa, basi tengeneza tabia yako. Sasa katika tabia kunao tabia mzuri na tabia mbaya, na leo biidhnillahi alkarim tumepanga kuzungumza baadhi ya tabia mbaya ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amezizungumza katika Al-Qur'an Al-Karim, katika Suratul Qalam, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafanya da'wa mara ya kwanza pale Maka, ilikuwa jina lake anaitwa Muhammadul Amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitwa Muhammadul Amin, yeye ni mwaminifu. Lakini baada ya kuambia ana rasulullah ana nadhirul lakum, baada ya Muhammad wakamuita mudhammam, yani mtu ambaye kwamba hana tabia mzuri. Kwa sababu gani? Hawataki kufuata yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaletea.
Malasaf ni kwamba wale watu wa Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwateremshia zile ayati kutoka kwa Mwenyezi Mungu akiwasomea, wao walizipokea zile aya na wakasema haya si maneno ya mwanadamu, wala haya si maneno ya majini, wala haya si maneno ya watu makuhani, bali haya ni maneno ya ukweli. Mmoja ni Walid ibn al-Mughira alivyokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamsomea al-Quran, akawa amesikiliza ile Qur'ani vizuri. Baada ya kutoka pale, Makureshi wakapata habari kwamba bwana wao mtu mheshimiwa katika Makureshi amekwenda kwa Muhammad kusomewa Qur'an, aweza akasilimu yule. Basi wakaenda wote, Abu Jahali akaenda akamwambia, ibn am, wewe umekwenda kwa Muhammad kusikiliza maneno ya gani bana? Kwa nini waenda kumsikiliza yule? Wewe unajua ukienda watu wote watakufuata kule. Akazungumza naye, akajibu Walid ibn Mughira akamwambia, wallahi innaha la kalamuhu la halawa, maneno yake wallahi yana utamu. Wa innahu la talawa, maneno yake yana ufasaha. Wa innahu laysa bikalami rajul wala bishi'r, hasema haya si maneno ya mtu wala si mashairi, na mimi najua mashairi zaidi kuliko nyote, na mimi najua maneno ya majini, najua nyimbo ambazo kwamba zimeimbwa za kitambo, lakini haya maneno niliyosikia Muhammad si maneno ya urongo. Sasa kaambiwa tutengeneze basi, tutafanyaje? Tutawaambia watu huyu ni mkweli, na sisi tuwaambia watu wasimwamini. Ndo akasema kwamba huyu ni mwandawazimu, innahu majnun, huyu ni mwandawazimu. Haya maneno anayosema si yake, ni maneno yatoka tu kwa sababu akili hana. Mwenyezi Mungu akaanza kuleta ayat ya kubainisha baadhi ya sifa mbaya ambazo kwamba ziko katika watu, baada ya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Kwanza Mtume akaambiwa kabisa na Mwenyezi Mungu, hawa wakuita wewe mwendawazimu, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, kwa neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, kwa wahi ambao kwamba yakuletea, kwa Qur'ani ambayo kwamba yakusomesha, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wewe si mwendawazimu. Na hii ni pia ni katika vitu ambavyo kwamba Mtume amepewa kama sharafu. Mitume wote ambao kwamba wametangulia walipokuwa watukanwa, wao walikuwa wakijibu wenyewe, ha? Lakini Mtume aliambiwa inna kafainaka almustahzi'in, na alipokuwa akiambiwa neno Mwenyezi Mungu ateremsha Qur'ani iwamjibia, akamwambia ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wewe si mwendawazimu, wewe si mwendawazimu kabisa. Wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na wewe una ujira ambao kwamba haukatiki, ujira wako hauna mwisho. Ujira wako kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi hii ambayo kwamba waifanya utaendelea mpaka siku ya Kiyama, na utapewa daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa innaka la ala khuluqin adhim, na wewe uko juu ya tabia mzuri. Na tafsiri Ibn Kathir, Ibn Abbas radhiallahu anhu asema la ala dini alislam alazim, wewe una dini ya Kiislamu ambayo kwamba ni dini kubwa, wala wewe si mwendawazimu. Na tafsiri nyingine wa innaka la ala khuluqin adhim, yani wewe una tabia mzuri. Katika watu ambao kwamba wamefaulu katika al-akhlaq ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anambia innaka la ala khuluqin adhim, wewe ile akhlaqi uko juu yake, ile tabia mzuri si watu waikimbilia waifikie, wewe uko juu ya tabia mzuri, tabia mzuri ya kutaka wewe ili iwe tabia mzuri. Sallu ala nabi. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fasatubsiru wa yubsirun, wewe utaona haya ambayo kwamba Mola wako akwambia siku ya Kiyama, na wao wayubsiruna, watakuja kuona pia kwamba wewe si mwendawazimu, ila wao ndio wendawazimu. Biayikumul maftun, nani ambaye kwamba ni mwendawazimu kati ya wewe na wao, nani mwendawazimu? Watakuja kuona na wewe Mwenyezi Mungu atakuonesha. Ama biayikumul maftun, nani ambaye kwamba amefitinika, nani ambaye kwamba amewekewa hijabu, hafikii katika nuru ya Uislamu, hafikii katika dini ya haki. Maana fitna maana yake ni kitu ambacho kwamba cha kuzuia kufikia katika maslaha mazuri au mambo mazuri. Nasikia dunia sasa hivi ina fitna nyingi, Manake ina mambo ambayo kwamba ya kuzuia wewe kufika kwa Mwenyezi Mungu na mambo ya kuzuia wewe kufika msikitini. Yani utapata anasa, utazubaa tu na simu, utaona kipindi cha swala chapita, utazubaa na simu masaa yako atatembea, utazubaa tu na TV, utaona wakati wako unakwenda. Hizi zote ni fitna, yani vitu ambavyo kwamba vakuzuia wewe kufika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa njia nzuri. Kwa hivyo biayikumul maftun, nani ambaye kwamba amefitinika? Inna rabbaka, hakika Mola wako mlezi, huwa a'lamu biman huwa biman dhalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Mola wako mlezi ajua nani ambaye kwamba ameongoka, nani yuko katika njia ya sawa na nani ambaye kwamba hayuko katika njia ya sawa. Kisha Mwenyezi Mungu akaanza kutaja tabia mbaya ambazo kwamba sio mzuri kwa Muislamu kuwa nazo, na ndio tumekusudia hasa kuzitaja. Fala tuti'il mukadhibin, usiwatii warongo wenye kukadhibisha Uislamu, ambaye kwamba si Muislamu usimtii, usiwe naye, usiwe tabia zako zaendana na yeye, usifuate tabia ambazo kwamba za mtu hana dini. Usimfuate ambaye kwamba asema Mwenyezi Mungu ni baba na mama ina roho na nini, Mungu wa mara watatu mara wanne. Hao usiwafuate, usiwatii, bali mtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fuata sheria ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiwatii watu warongo. Na tabia ya urongo ni tabia mbaya sana, na ndio imeanza kutajwa, na ni tabia mtu wa sawasawa akiwa nayo huwa maana yake ni kwamba yeye ni muoga. Mtu mwenye kusema urongo ni mtu ambaye kwamba ni khawafi, hataki kujulikana weakness yake. Yeye ana weakness na hataki kujulikana, adanganya, ambia mimi nimeswali bana, yeye hajaswali na hataki kujulikana kama yeye hajaswali. Yeye ameiba na hataki kujulikana kama ameiba. Yeye amekhain na hataki kujulikana kama amefanya ukhain. Yote ni uoga wampelekea mtu kuwa ni mrongo, na ni tabia mbaya. Tabia ya watu ambao kwamba ya kusema urongo imetukanika sana. Mtume sallam akasema katika hadithi, wala yazalu wanasema Mtume kwamba hawaati watu kusema urongo hata yuktaba inda Allahi kadhab, mpaka waandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu hawa ni warongo. Wewe ukiwa na tabia mrongo huwa una tabia mbaya mbaya kabisa, kwa sababu Mtume alikubali kwamba Muislamu muumini aweza akakosea akafanya jambo lolote la makosa na akarudi akafanya tauba. Kullukum khata'un, nyote mnaweza kukosea. Unaweza ukasema mimi Mungu wangu anaweza kunisamehe, anakusamehe kila wakati. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasamehe kila dhambi ambayo kwamba umefanya, anasamehe. Lakini sasa muumini urongo hasemi urongo muumini, hata ikawa vipi. Ndio utaona sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa akienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwambia Rasulullah, mimi nimekunwa pombe jana na nipige hadi. Akapigwa bakora 40. Akaenda tena siku nyingine, mimi nimekunwa pombe ya Rasulullah, akachapwa tena. Mpaka Waislamu akamwambia Rasulullah, mkorofi huyo mtu, kila siku yeye walewa tu, kila siku hana adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, msimsaidie Ibilisi katika kazi yake. Huyu mtu yuhibbu Allah wa rasula, ampenda Mungu na mtume. Kwa sababu gani huyu mtu amenasibishiwa kwamba apenda Mwenyezi Mungu na yeye afanya madhambi? Lakini ni ule kusema ukweli. Anamwambia Mtume, nimefanya makosa, nitengeneze, nirekebishe makosa yangu yenye niko nayo. Kwa hivyo warongo ni watu wabaya sana. Mwingine alizini, mwanamke wa kisahaba alifanya zina na akabeba mimba ya zina, akasema dhambi zangu ni kubwa sana. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia una nini ya mraa? Akamwambia zanitu, nimefanya uzinifu kisha nimebeba na mimba ya uzinifu. Mtume akamwambia una mimba miezi mingapi? Akasema miezi kadhaa ya kuhesabika. Mtume akamwambia nenda basi paka umalize kuzaa uje tukupige hadi. Tabana akaenda akazaa. Baada ya kuzaa akaja kwa Mtume akapigwa hadi. Twasoma nini? Twaona nini? Twasoma kwamba lazima tuwe wa kweli, hata kama wewe una tabia gani, hata kama wewe una mienendo gani, lakini uwe mkweli. Nenda kamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nimefanya makosa. Wajua waweza ukawa mrongo mpaka ukajidanganya wewe mwenyewe. Bali umefanya dhambi pia hutaki kumwambia Mungu umefanya dhambi, hutaki kufanya toba.
Kwa sababu wewe ni mrongo. Kwa hiyo tabia ya kwanza ambayo kwamba ni mbaya, tabia ya kusema urongo. Waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani lau wewe ufanye mudahana, useme urongo kwa ajili ya kuwaridhisha. Mudahana ni sifa nyingine mbaya ambayo kwamba tuishi nayo katika maisha yetu. Kwa mtu ana tabia mbaya na uko naye na huwezi kumwambia kwa sababu unaogopa asikasirike, lakini huwezi kukasirika wewe kwamba Mwenyezi Mungu yukasirika kwa matendo yake, lakini kwa kuwa utakosa pesa yake, utakosa baraka zake pale, utakosa mshahara, huwezi kumwambia ukweli. Wewe unaambia wewe katika wale watu wa pepo, wewe uko katika namba top 5. Unamdanganya kabisa, kwa sababu usije ukafanya nini, ukakosa maslahi yako. Hiyo inaitwa mudahana. Yani kwa Kiswahili sema kupaka mafuta juu ya mgongo wa chupa. Yani unampaka mafuta chupa, chupa na anafurahia nini mafuta yako. Yani ni yule mtu unamdanganya, yeye yuko hivi, kumbe hayuko hivi, na wewe malengo yako ni usikose zile khairi kutoka kwake. Ile inaitwa mudahana. Sasa wale Makureshi walikuwa wataka Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye mudahana, yani awaambie miungu wenu yuko sawa na mimi Mungu wangu yuko sawa. Mtume akamwambia yenu yuko kwenye makosa, yangu yuko sawa. Na wao wanataka hata Mtume asimaanishe, lakini awaambie tu ile wafurahi tu siku moja angalau. Muhammad, tukae na sisi, tukae pamoja basi kwa Mungu wetu huyu, waungu wetu kila siku baba zetu walikuwa wanaabudu hapa. Watamani kumwambia Mtume hivi ile Mtume afanye na wao. Kwa hivyo nataka pia Mtume akubali ule urongo, hata kama ajua kwamba ni urongo anyamaze tu, asiwatukane, asiwaambie, asilete Qur'ani. Na Qur'ani akiletewa pia anyamaze, asiseme, afanye mudahana. Tabia nyingine mbaya ambayo kwamba hii ni takana tuepukane nayo. Wala tuti kulla halafin mahin. Tabia nyingine ni kuapa, kusema wallahi billahi, billahi alaika, mimi wallahi naitwa fulani, mimi naishi Nairobi, wallahi naishi Nairobi West. Sasa wewe kila ukizungumza wasema wallahi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mrongo. Qur'an nasema wala tuti kulla halafin mahin, wala usimtui kila mwenye kupenda kuapa sana. Mahini mtu mjinga, mtu mpumbavu, mtu hana maana, hana any quality, hana maana yoyote. Yeye ni mtu ambaye kwamba ajidharau mpaka watu wamdharau. Pia hutakikani Muislamu ujidharau. La yajuzu lilmu'min atadhallulu, hatakani ujidhalilishe, ujione, ujifanye wewe huna maana mbele za watu, haitakikani. Hatakani ujiweke katika nafasi yako, kila mtu akuheshimu, wewe pia muheshimu mwenzako, lakini usijione wewe ni mtu mdhalilifu mbele za watu, watu watakuona wewe ni mdhalilifu kabisa. Kwa hivyo hatakikani mtu atadhallulu, kujidhalilisha, uwe mtu mahini mwenye kudharauliwa, hatakani. Tabia mbaya hiyo pia. Hamazi mashain binamim. Tena tabia mbaya nyingine ni hamazi. Hamazi ni mtu ambaye kwamba mwenye kufanya kusengenya watu, atipenda kusengenya huyu akasengenya huyu. Takani mtu awe na tabia kama hiyo. Muislamu mzima mwenye akhlaqi, mwenye murua sawa sawa, takani uwe katika sampuli ya watu kama hao wadhalilifu. Mtu wewe hukai isipokuwa utamsengenya fulani, yule bana, unajua na nini yule, yule yuko hivi yuko hivi yuko vile bana, si unamjua yule bana, yule tabia zake hivi. Si tabia mzuri. Na hii tabia imekuwa yajulikana ni wanawake, lakini wanaume sasa wamekuwa wao ndo wameshika msukani, wameshika steering. Sasa shangaa watu wameketi watu watatu wanasengenya watu wao wengine, wale wale watatu wanasengenyana, mmoja akiinuka tu ameenda choni labda ataanza kusengenywa yeye. Aba, una jamaa amezidi huyu bana, habari zote za mjini ako nazo yeye, yeye ameanza kusengenywa. Wale wawili wamebakia wanasengenya yule mmoja aliondoka. Yule mmoja akiondoka anasema na huyu naye pia huyu mwenzake amemsengenya, na yeye tayari amemsengenya huyu na huyu amemsengenya yule, mpaka yeye akibakia peke yake anaanza kujisengenya mwenyewe, na mimi nimezidi bana. Wale watatu tulikuwa pamoja tulisengenya, wawili tukasengenya, niko peke yangu bado nasengenya. Yani ndio tabia zime. Alafu kila mtu amechukua tabia ya kusengenya ni tabia ya hivi hivi tu tabia, la, bali ni katika madhambi ambayo kwamba ni hatari.
Unaweza ukatia fitina, ni vibaya, lakini ile fitina yako umetia, waweza ukashikwa siku moja ukaonekana wewe si ulisema hivi, haya sema sasa, sio? Lakini kusengenya unaweza ukasababisha watu wakafanya hatari sana, na dhambi zake hazisamehewi mpaka umwambie mtu uliomsengenya. Kwa hivyo tabia nyingine mbaya katika Uislamu na katika Qur'ani imetajwa tabia ya kufanya nini? Ya kusengenya. Mashaim binamim, mwenye kutembea na kutia fitina, nao mbaya hii kabisa. Yani atembea yeye kazi yake, huyu na huyu wanaelewana, basi yeye atatia fitina wakosana. Huyu na huyu wanafahamiana vizuri, huyu bosi wake wanaelewana vizuri, yeye atamharibia CV pale, tambia huyu bana anakuibia, huyu bana huyu, ili scandal na nini ziharibu maisha yake yule mwenzake, ni mbaya sana. Wala tu mashain hamazi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye kabri ya watu wawili, akasema innahuma la yu'adhaban, hawa watu wawili wanapewa adhabu ya kaburi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama amma ahaduhuma fakana la yastabiru min albaul, mmoja katika hawa wawili alikuwa hamalizi mkojo, akikojoa anakojoa haraka haraka, anamwaga mikojo katika nguo, hana makini, hasafishi sawa sawa, adhabu yake anaendelea kuadhibiwa kwenye kaburi. Kwa hivyo tuchunge sana na nini unakimbilia. Pale pengine unakimbilia usafiri, unakimbilia vitu vya dunia, lakini hatari yake ni kwamba ukienda kwenye kabri utakuwa unaadhibiwa kwenye kabri yako, kwa sababu hukumaliza mkojo wako, humalizi, unarusha tu mkojo kila mahali, kwenye mwili, kwenye nguo, wewe hujali. Hiyo ni hatari sana. Tabia ya humalizi mikojo ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuadhiban la yastabriu min albaul, hamalizi mkojo wake, sasa anapata adhabu kwenye kaburi. Kisha wamal akhar, na mtu mwingine huyo anaadhibiwa, fakana yamshi bin namima, akiwa akitembea akifanya nini? Akifanya kitia fitina. Mtume anasema la yadkhul jannata qattatun, haingii kwenye pepo mwenye kutia fitina, haingii kwenye pepo kabisa. Namamun, mwenye kutia fitina haingii kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimaliza kwa hadithi asema, ala ukhbirukum bishararikum, je, siwapatii habari kwa watu ambao kwamba ni watu wabaya katikati yenu, watu wenye shari zaidi katikati yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza akasema, almashauna bin namimati almufsiduna baina alahibati albaghuna lilburai alanata. Mtume akasema baada ya kutaja watu wema, baadaye akasema, je, si waelezi watu wabaya? Akasema watu wabaya ni watu gani? Akasema almashauna bin namima, wenye kutembea hali ya kufanya nini? Ya kutia fitina. Almufsiduna baina alahibati, wenye kuharibu watu wawili, watu wanapendana, watu wanasikizana, yeye kazi yake ni kutaka kufanya nini? Kuwakosanisha. Albaghuna lilburai alanata, wenye kutaka kwa wale watu ma innocent ili wapate kupata nini? Kuingia katika shida. Yani mtu hana shida yoyote, mtu hana makosa yote, ni innocent, bari hana makosa, lakini wewe wataka kumtengenezea mazingira aingie kwenye makosa. Basi hao ni katika watu wabaya ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja katika hadithi yake hii. Na hizi ndizo tabia ama baadhi ya tabia mbaya ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezieleza katika Al-Qur'an Al-Karim, na ili kuzifahamu maana yake ni kwamba tuziache na tusizifanye, tujipambe na sifa ambazo kwamba ni mzuri, kwamba kwa wakati mwingine tukiafikiwa tutakuja kuzitaja baadhi ya sifa mzuri ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azipenda kwa Waislamu wazifanye. Walihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa sadallahu awqatakum.